Wako ndugu yangu Mratibu, ukiachana na zoezi hili linaloendelea hapa la kupima afya kwa mabondia, lakini tunajua pia tukifika kule Arusha zoezi zima la kupima uzito kwa mabondia pia litaendelea siku ya tarehe 25, maana pambano lenyewe ni tarehe 26. Pengine kwa upande wenu nyinyi mmejipangaje kuhakikisha kwamba tarehe 25 mabondia wanapima vizuri uzito, lakini pia tarehe 26 mapambano yote yaliyopangwa mpaka lile la main card kati ya Idd Pialali na Mfaume Mfaume yanafanyika?
Tumejipanga vizuri na tumekuwa tukiweka historia hii ya kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanywa ama pengine havikufanywa kwa ukubwa ambao sisi tunaufanya. Kwa mikoa yote ambayo tumekwisha pita, tunapita huko kuhakikisha tunautangaza mchezo wa ngumi, tunawapelekea burudani wapenzi wa masumbwi ambao kwa miaka kadhaa huko nyuma ama tangu pengine mchezo wa ngumi umekuwa, wao hawakupata fursa hiyo. Kwa maana hiyo tumejipanga, tumelifanya hilo Songea, Mtwara, Morogoro na sasa tunakwenda kaskazini, tunakwenda Arusha. Arusha tulifanya kwa mara ya kwanza, tulitoa ngumi Uswahilini tukazipeleka katika ukumbi wenye hadhi ya kimataifa kama Mlimani City. Na baada ya hapo tukaona mapambano yakienda katika kumbi za hadhi hizo, na mpaka leo hii tunalishukuru kwa hilo. Na Arusha kwa mara ya kwanza ukumbi wa AICC, ukumbi mkubwa, ni ukumbi wenye hadhi ya kimataifa, ukumbi ambao umeshahodhi mikutano mikubwa mikubwa ya kimataifa. Sisi tunapeleka pale ngumi, tunakwenda kuonyesha jinsi ustaarabu wa wanangumi, kwa sababu imekuwa ikiaminika watu wa ngumi ni wahuni, watu wa ngumi ni wakorofi, watu wa ngumi hawastahili kupata treatment hiyo nzuri ambayo wanaipata watu wengine kwenye kumbi za kimataifa. Sisi tunakwenda kuonyesha tofauti, tumejiandaa na hilo na tunashukuru mwitikio ni mkubwa. Mabondia hapa hapa nyumbani kupitia gym zao, kupitia camp zao wamejiorganize, costa zitaondoka nyingi. Tunakwenda kuiamsha Arusha kwa kupitia mchezo wa ngumi. Kwa maana hiyo maandalizi ni ya tofauti, kama ambavyo wamekwishaona tunakuwa tukiset trends tofauti tofauti kwenye maandalizi ya ngumi, na sasa hivi tunakwenda kulifanya hilo kwa ubora zaidi. Kama ambavyo umesema, tarehe 25 tunategemea kupima uzito kama kawaida. Uzito huwa tunapima nje, tunapima katika eneo ambalo wananchi wote wawe pamoja na sisi, waone mabondia wao ili wajiandae vizuri kwenda siku ya pili kwenye tukio. Kwa tarehe 25 tukijaliwa, tutapima uzito na 26 jambo lenyewe watu waje AICC Arusha pale waone. Kwa ukumbi ni mkubwa, una height ya kutosha, tutafunga mattress yale ya standard kabisa inayotakikana, light screen za kutosha. Kwa kifupi, watakaokuja watajionea utofauti wa maandalizi ya ngumi kama wamekwisha wahi kuona huko nyuma, kwa wale ambao ni wakazi wa Arusha.
Kwa kumbukumbu zangu nikikumbuka mara ya mwisho main card kuiona ya Mtanzania kwa Mtanzania ni kati ya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe katika Crown Mtoa Roho ile. Pengine katika kuelekea pambano hili kati ya Idd Pialali na Mfaume Mfaume, mnafikiri kuna changamoto gani hasa ukizingatia ni watu wa karibu Mabibo na Manzese hapa? Maana mara nyingi tumekuwa tukiona main card ni bondia kutoka Tanzania na wa nje.
Ndio. Kwa kweli changamoto ni kubwa. Yaani huko mtaani kwa kweli ni kwa moto. Nadhani umeona hata watu waliokuja hapa, timu Pialali peke yake. Sikwambii ikiingia timu ya Mfaume Knuckles, timu ambao wamekuwa na sifa ya kujulikana kama ni washabiki wakubwa wa mchezo wa ngumi ambao wana hamasa kubwa. Idadi ya Costa sina namba kamili, lakini mpaka mara ya mwisho nilikuwa naambiwa zimefika 27 za watu kutoka huku kwenda Arusha. Kwa mazingira ya mtaani pale, kutoka Mabibo kwenda Manzese, kwa maana kutoka Knuckles kwenda kwa kina Pialali ni umbali usiozidi kilomita 1. Na kwa Uswahilini kwa kutumia chochoro chochoro unaweza ukute basi pengine ni majirani kabisa. Yaani hiyo kilomita tunayoiongea ikawa haipo, kwa sababu kwa sisi tu wa Uswahilini pengine hata ndani ya kilomita 10 wote tunakuwa kama majirani kutokana na mfumo wa maisha. Kwa hiyo ni ugomvi, tunatumia hilo neno, ni ugomvi ambao kiukweli tunakwenda kuweka historia ya chachu ya mchezo wa ngumi. Hatukuipata hiyo kitu tangu kama walivyosema kwenye fight ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku. Hii ni next ya ile, na pengine hii ni kali zaidi kwa sababu uhasama Ni ule ukaribu, yani atakayepigwa tarehe 26 akae akijua pengine ana mwaka mzima wa kushindwa kukatisha vizuri kwenye mtaa wa mwenzie. Na ndio njia, huwezi kutoka Mabibo ukaenda labda ukaenda Sinza bila kupita Manzese, na huwezi ukatoka Manzese labda ukataka kwenda Buguruni bila kupita Mabibo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli hamasa yake ni kubwa sana. Yaani nawasihi mkienda kwenye mitaa utapata kusikia exactly mabondia wenyewe, watu wa camp pale wao wenyewe wanasemaje, lakini ni pambano ambalo hata mabondia, na ndio maana wanasema huyu alikuwa anikimbia, huyu alikuwa akinikimbia, kwa sababu wanajua atakayepigwa siku hiyo atakuwa amepata anguko la ufalme wa mtaani, anguko kubwa la ufalme wa mtaani.
Tumemsikia kocha wa Idd Pialali hapa akisema kwamba pambano hilo litakuwa sio la ufundi bali ni la kuweka heshima tu. Pengine nyinyi kwenu hii mmeichukuaje hii kauli?
Ni kauli ya Majigambo. Anachomaanisha ni kwamba hahitaji ufundi kumpiga Idd Mfaume. Kama nimeweza kuidadavua vizuri, anamaanisha kwamba hahitaji yeye ufundi mwingi kumpiga Mfaume Mfaume, kwa maana ya kwamba wao na wamekubali kucheza na Mfaume Mfaume wampige ili tu kufuta kile kidomodomo kilichokuwepo kule cha nani mfalme wa eneo lile kwa upande wa masumbi, kwa uzito huu ambao mabondia hawa wanacheza. Yes, kwa maana hiyo ni majigambo ambayo tumepata kuyasikia, tumepata kumsikia Mfaume Mfaume kabla akisema Idd Pialali chezi ngumi, anapiga piga tu makofi. Mechi hizo mbili ambazo amepata, ambazo amezitolea mfano, akisema kwamba hata akitoa angalizo kwa commission ya ngumi kwamba waangalie zihesabiwe ngumi na sio makofi, akimaanisha kwamba Idd Pialali hajui kucheza ngumi, ila anapiga piga makofi na makota, kitu ambacho kwa professional boxing inaonekana hujui unachokifanya. Kwa hiyo ni maneno ya majigambo baina ya hizi timu mbili. Kama ambavyo nimesema, upinzani ni mkubwa na tunategemea hilo kuliona kwenye ring.